Waasi wa M23 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walichagua kumbukumbu ya miaka 20 ya shambulio dhidi ya mji wa Goma kulenga vijiji vya kaskazini mashariki siku ya Jumapili na kukatiza ibada za kidini na kueneza ugaidi miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Baada ya Jumamosi kupita kwa utulivu kufuatia maombi ya kimataifa ya kusitisha mapigano, utulivu ulidumu kwa siku moja huku kundi la waasi likizidisha maafa.
Kisha bwanangu yeye kikamshukia kikamwangukako akakufa. Kisha kukufa mie kikamutokako kikaniniendako kikanikatakata mugulu pale pale, Croix Rouge iko pale pale na nikamata na nifikisha kumapitali yote, mapitali yote ikakutana nabo bako wanakimbia.
Afisa wa eneo hilo Jean Bosco Bahati alisema waasi hao walivamia vijiji kadhaa umbali wa kilomita 35 kutoka Ishasha karibu na mpaka wa Uganda. Kusini zaidi, Jumapili pia ilishuhudia mapigano huko Kibumba, takribani kilomita 20 kaskazini mwa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini.
Après, on leur a proposé qu'on doit enlever les enfants parce
Tulishauri watu watoe watoto kwa sababu tumweke kwenye hali nzuri ya kumtibu mfupa wa paja lake lililovunjika. Nilipozungumza naye tayari alikuwa anafahamu kuwa mume wake amefariki katika tukio lile, lakini kilichobaki ni nguvu zake kubwa, ama labda hangaiko lake kuu kwa watoto wake, hatima ya watoto wake. Chanzo cha habari kilisema kwa sharti la kutotajwa jina, kumekuwa na mapigano makali na kusema kuwa maafisa watatu walijeruhiwa. Wanamgambo wengi wa Watutsi na Wakongo wa M23 wameteka maeneo mengi katika eneo la Kivu Kaskazini na kuelekea Goma kwa mapigano ya kuwahamisha makumi ya maelfu ya watu.
Pale pale Kibumba ambulance ya hapa ikakuya nikamata na niko na mimba, bakasema sea wadatunza kidonda na watoto wako mutumbu. Kisha bakaenda neupele bakakutana mo watoto wawili.
Machafuko hayo pia yameibua mvutano wa kieneo huku DRC ikishutumu jirani yake mdogo zaidi Rwanda kwa kuunga mkono M23, jambo ambalo wataalamu wa Umoja wa Mataifa na maafisa wa Marekani pia wameashiria katika miezi ya hivi karibuni. Mapigano ya Jumapili yalikuja miaka 20 hadi siku hiyo tangu M23 wachukue Goma kwa muda kabla ya kulazimishwa kuondoka baada ya kukaa kwa siku 10.
Nous avons les informations qu'il y a des blessés.
Tuna habari kwamba kuna watu walijeruhiwa katika eneo la vita, lakini hawawezi kupita mstari wa mbele kufika hapa. Pia tulipokea taarifa kwamba miundo ya afya imeporwa. Wanamgambo hao waliibuka tena mwaka jana wakidai Kinshasa imeshindwa kuheshimu ahadi ya kuwajumuisha wapiganaji wake katika jeshi, miongoni mwa malalamiko mengine. Kiongozi wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta amekuwa akijaribu kupatanisha wiki za hivi karibuni, akisema rais wa Rwanda Paul Kagame yuko tayari kuwahimiza wanamgambo kusitisha mapigano na kujiondoa kutoka kwa maeneo yaliyotekwa. Kenyatta ni mwezeshaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika juhudi za kurejesha amani na usalama katika eneo lenye utajiri mkubwa wa madini mashariki mwa nchi hiyo masikini inayopokea makumi ya makundi yenye silaha. Kigali inakanusha kuunga mkono M23 huku ikishutumu Kinshasa kwa kushirikiana na FDLR, kundi la zamani la waasi wa Kihutu wa Rwanda lililoanzishwa nchini DRC baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ya Watusi wengi nchini Rwanda. Asia Gamba, Mwanzo TV.